Leo tutengeneze
Poster nyingine, sawa. Kwa nitakuja hapa naweka transparent, nakuja hapa na add shape, naweka hivi. Hii inatengeneza background, sawa. Baada ya hapo naweka center, center, sawa. Baada ya hapo nakuja na import huku, na import engine hii, sawa. Na import hii engine na yenyewe ngoja niweke katikati hapo papa, sawa. Kuja hapa new shape. Okay, hii shape unaweza ukashika hiki kikona hiki pap ukapunguza hii. Ngoja nikibadilishie rangi ili muweze kuelewa vizuri. Nafikiri mshavionaga hivi sana. Kwa ndakuja hapa niandike labda kwa namba 0709 3. Hii ni nyeupe kwa hata kama tukija tukaiweka hapa itakata. Punguza size. Hivyo. Ndio hapa tuna copy. Tunakuja tunaweka hapa. Tunabadilisha hii. Tunaandika labda location. Labda tunaandika location Mwenge, Dar es Salaam. Hapa. Na huku ngoja tubadilishe tuweke herufi ndogo. Unaweza ukaja hapo. Unaweza ukaja hapo. Naikate. Sawa. Kwa ukaja ukaweka hivyo, nashuka hapo naweka hivi. Umeona? Kwa hiyo mfano tu kama hivyo, afu kaja ukaongeza na title labda ukaweka title Super Engine, ukaja kaibadilishia rangi, tuipe na yenyewe red color, si okay. Hata hiyo kwanza tuje kwenye font, weke chunk 5. Okay, tuongeze size, center. Unaona? Unaweza pia ukaja ukaweka vidude kama hivi. Okay. Ukitaka ku add shape nyingine unakuja kwenye jumlisha, add shapes. Sawa. Mfano kama hivi unaweza kaja. Sasa hapa nataka nije niwaoneshe kitu kimoja. Ngoja nibadilishe color kwanza, niweke hii red, halafu nije kwenye rotate hapa, ni rotate labda hivi. Unaona? Nachotaka kukimaanisha leo hapa, tuweka hivi. Nanisumbua hiki. Okay. Unaona? Kwa Naweza nikaichukua hii nikaja nikaikopi hapa, alafu nikaja nikaweka wapi, nikaweka hapa. Sasa hapa nataka uone hapa, hii imekaa juu, imeziba nini? Imeziba hiyo mwenge. Kwa hiyo nikiipeleka tu kuna okay, naipeleka hii two back, alafu naishika na hii background naipeleka two back. Umeelewa maana yake? Kwa hiyo hapo inakupa kama hivyo. Kwa hiyo nikishika nataka iguse chini kabisa hapo. Unaona, hasa mengine utakuwa unapanga mwenyewe. Mimi nataka nikuoneshe tu jinsi kitu kinavyofanyika basi. Kwa hapo unaweza ukaja ukabeba hivi ukasema ngoja hapa niweke rangi hata tofauti au vipi wewe sasa. Unaona? Labda kaka njano njano. Unaona? Labda akasema haya, nataka hii background na yenyewe iwe na gradient color. Tulizungumzia gradient. Unaona, labda hiyo white lakini na ka gradient fulani kama hii, inaweza ikawa hivi, inaweza ikawa hivi. Sasa huku hapa lazima ubadilishe hii rangi ili iendane kidogo, weka hata nyeupe. Ndio maana ya color hizi sasa, kwa sababu hapo nyekundu hiyo haisomeki vizuri. Okay, nyekundu haisomeki vizuri. Kwa utakuja hapa kwenye color nabadilisha color na labda hii white. Kwa hapo kama kaa kidogo, umeona namna kama hiyo. Kama umenufaika na video hii, tunaomba utulike, comment na kusubscribe ili uwe wa kwanza pale tunapo upload unakuwa wa kwanza kuiona. Asante na nikutakie siku njema. Bye bye.